Safi sana.
Nawaeleza, hebu sikilizeni kitu mjue serikali inachowafanyia na nyie mnavyoteseka hivi. Yaani ina maana kuna baadhi ya watu sasa wakishaniona wanaanza kuniulizia hata kama sio siku, hawajui hata ni siku gani, wanaanza hey, mtu njoo tusikilize ile kitu. Sasa nawaambia sio leo. Lakini kweli shangazi, tukiamua sisi wananchi kwamba tunataka tujue hatima ya haki zetu, hawa watu watatupisha. Hawa watu wana kiburi, wana ujeuri, yani wameshaamini kwamba hamna kitu tunaweza kuwafanya.
Kabisa kabisa. Jeuri haswa.
Lakini sisi, ni sisi tu ndio, lakini sisi ndio tumesababisha yote hayo, manake tunaona ni sawa tu kila kitu. Tukingojea sijui nani aseme, wapole Tukingojea sijui nani ndio aseme akatusemee, na hakuna mtu wa kuweza kutusemea zaidi ya sisi kuamua sasa, jamani, tumechoka sisi, tuende tukadai haki yetu, kwa sababu nyinyi ndio tumewapeni dhamana ya kusimamia.
Tumekuwa wapole, ndio.
Sasa kwa mfano shangazi, hilo bunge ambalo ndio liko hapo, ripoti kama hii ya CAG wanaahirisha eti mpaka Novemba, wakati wameazimia juzi hapa kuliona kuna maazimio eti ya kwenda kumpongeza rais. Unaenda kumpongeza rais amefanya nini?
Hapo sasa, na utakuta hapo wameshatumia na pesa.
Kwani kuna kitu wanafanya bure wale? Wale kuna kitu wanafanya bure shangazi? Mimi yani hakuna kitu wanafanya bure hata kimoja.
Eh? Hawafanyi bure wao.
Hiyo
Eh.
maazimio yenyewe ukija ukifuatilia kwa kina unaweza kuambiwa imetumia milioni hata 700.
Azimio hiyo wanataka wapewe posho tu ya kupongeza.
Wakampongeze rais. Sasa ukiangalia kwa kina, sisi ndio wajinga. Yaani mimi nasema sisi ndio wajinga kwa sababu hatuchukui hatua, tunaona kila kitu ni sawa tu. Tunaishi maisha magumu, yani vitu vimepanda bei, tunapigwa tozo, tunafanya nini, lakini tunaona ni sawa tu. Sasa hii naona tukihamasishana sisi wenyewe kwa wenyewe hivi, kuna saa ambayo itafika tutaenda kudai hiyo haki yetu. Hatusingojee chama, tusingojee nini. Na hao watu wanasiasa nao pia wanatakiwa wabadilike. Hao wanasiasa wao wanakuja wanakuwa kama vile sasa na wao kuna wanataka maslahi yao tena, sio tena wanapigania tena wananchi, kwa sababu swala kama hili lingetakiwa waliwekee msisitizo wao wanasiasa. Hakuna kwenda kwenye uchaguzi bila katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, hakuna kufanya chochote bila hiyo tume kubadilika. Lakini kesho kutwa hapo hapa, kesho kutwa itakuwa uchaguzi wa serikali za mitaa, na utasikia watu wakienda kwenye uchaguzi hapa, wanaanza kuhamasishana watu waende kwenye uchaguzi. Lakini sasa hii kitu sisi kama sisi wananchi tunatakiwa tukae wenyewe, tutegemee mwanasiasa wala chama chochote, tuamue hili bunge letu hili Damaria linafika mbali sana na linafanya kazi kubwa sana, hili linaweza likaikomboa hii nchi.
Ukweli. Sawa sawa, pamoja sana.
Na ndio maana mimi nakuombea sana dua shangazi, uendelee na huo moyo na usibadilike. Mungu aendelee kukufanya uwe na msimamo wako huo huo, uendelee kupigania hichi ambacho unachokipigania, na Mungu akubariki uweze kuja kuona matunda ya hiyo unachokipigania.
Amina.
Mimi sina mengi shangazi, naomba tu nisisitizie hilo la Abdulkarim alilosema, watu hao huko walioko huko, na wewe hata mwenyewe sijui huko kwa wapi, lakini uendelee kuwasisitizia hao watu huko, kila mtu afanye kile kinachowezekana, wablokiwe kwanza hao watu, hiyo kiburi ipungue. Maanake jana ama sijui juzi nimeona kwenye mtandao kwamba eti Mwigulu ameenda huko sijui kwenye IMF huko Marekani huko, sijui wanasema eti benki sijui ni IMF sijui ni nani wamepongeza eti kwa Tanzania kwa uchumi
Marekani. Ndio. World Bank, Benki ya Dunia, ndio.
uchumi kuimarika. Jamani, hizi vitu wanavitoa wapi? Huu uchumi umeimarika kweli? Hela zote zimepotelea huko kwenye mikono ya watu, uchumi umeimarika wapi? Sasa hii kitu hii wakienda wakiblokiwa huko, watu wakaenda wakapeleka malalamiko kila mahali kila mahali kila mahali hapo, hao na wao wakitoa sasa Itakuwa na wao wana ajenda yao.